Amen.
Ukoaje?
Niko poa kabisa.
Nafurahi kukuona.
Aha.
Manze uko na swag eh?
Kabisa.
Ukai mwimbaji wa Kigosho.
Yeah.
Ukai mwimbaji wa Kigosho.
Ni Mungu.
Mtu anadhania unakaa ile ingine ya Odi eh?
Unajua Mungu akiamua kukuweka kiwango fulani, utafika.
Watu wa Odi. Eh, amen.
Ah, kabisa.
Wow, saa si tunakujua Joseph Y. Joseph Y ni nani?
Joseph Y ni mwimbaji wa gospel.
Uh-huh.
Hasa amelelewa katika nyumba ya wazazi ambao wanamjua Mungu, na wazazi walipomzaa walimpa Joseph Waithaka Muiruri.
Okay. Mm. Uh-huh.
Lakini unajua mtoto anapokuwa kuna dreams zenye huwa mtoto anakuwa nazo, na you have to dream na ukuwe na hiyo faith.
Mm. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
So wakati nilipokuwa high school ndio nikasikia niko na hiyo talent ya uimbaji na nikaanza kuimba nikiwa high school.
Mm. Okay.
Hapo hapo hivyo nikaendelea nikamaliza high school, sikuwahi toa kanda yoyote nikiwa high school.
Okay.
Wakati nilipomaliza high school nikajoin college Nairobi, na hapo hivyo ndio sasa nikaanzia usanii wangu rasmi.
Mm. Yeah. Okay.
Na sasa okay, nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini huyu mwenzangu rafiki yangu anabarikiwa na tuko na yeye na mimi nawachwa hapa hivi?
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini huyu mwenzangu na familia yake wamebarikiwa, lakini sisi na familia yangu hatujabarikiwa?
Mm.
So hiyo maswali ikakuwa ikiniingia kwa kichwa kila saa, na ndio maana
Eh? Haya, songea hapa, songea tu hapa, songa tu hivi. Ya, songea hapo, ya, hapo iko sawa.
yeah. Na ndio maana nikakuja na jina Why.
Why? Okay.
Why inamaanisha ni kwa nini, lakini wakati ni Mungu aliponiinua sasa na nikatoa kanda yangu ya kwanza, nikabadilisha hiyo jina.
Mm. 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 Okay.
Ndiposa nikaamua kujiita Y Yenka. Yenka means nini, praise.
Oh, praise. Oh, ukisema Yenka unamaanisha praise.
Yeah, in French. Praise. Yeah, so nilibadilisha tu lakini nikabaki tu Y.
Okay. Mm. Uh-huh.
Yeah.
Wow. So, why? Tuambie about yourself. Ulianza kuimba lini?
Nilianza kuimba 2017 lakini sikutoa kanda yangu.
Mwaka gani? 2017.
Yeah.
Lakini ndio ulianza kuandika nyimbo. So ulianza 2017.
Ndio nianza kuandika nyimbo. Yeah.
Haya, before 2017 hizo miaka zingine ulikuwa unafanya nini? Ama ulikuwa unaimbaga za wenyewe?
Hapana, sikuimba hii wimbo ya wenyewe, lakini pia mi ni beautician.
Okay.
So nafanya mambo na urembo urembo hapo hivyo, kurembesha wanadada, hata nyinyi pia tunawarembesha kwa makucha makucha hivyo, yeah, kabisa.
Urembo urembo, rembesha rembesha wanadada. Kwa hivyo makucha makucha ni kuje kuje hivi. Okay, unafanyia wapi?
Opposite Shemeji Hotel Town, inaitwa Mwas Beauty Base, yeah.
Okay, Shemeji Hotel. Okay. Kwa hivyo mtu hapo ndio unashindaga.
Yeah, hapo ndio nashinda.
Alafu sasa music. Wakati nini ilikufanya uingie katika music sana sana gospel?
Nimekuwa inspired na marafiki wangu wengi sana, ikiwemo kama huyo Sammy K.
Mm. Mm.
Nyimbo zao huwa zinaniguza sana.
Mm.
Kuna huyu Guardian Angel, wakati anaimba, unajua naweza kaa hata kwa nyumba nisikize tu hizo nyimbo mpaka jioni hata bila kukula.
Okay. Mm.
Hiyo ni chakula peke yake inanitosha.
Mm. Mm.
So nikakuwa motivated.
Okay.
Na wakati niliposhikana na kama Minister Paul, hivyo watu waimbaji wa Nakuru wengi, so nikaanza kupanda panda kidogo kidogo na nikatoa kanda sasa.
Okay. So nini Joseph Y, wakati ulitoa hiyo wimbo, ulidhania itakuja kuwa wimbo kubwa hivyo?
Sikuwahi dhania.
Na wakati uliipata kwanza imenominatiwa, how do you feel? Excitement ilikuwaje?
Nakwambia kwanza nilistuka. Nilistuka kwa sababu sikuwa nadhania kitu kama hiyo. So kitu ya kwanza yenye nilifanya kwanza ni kushukuru mwenye alinominate, na nikajiamini mimi mwenyewe pia.
Okay. Mm.
Nikajiamini naweza. Kama wengine wameweza, si hata mimi naweza pia.
Mm.
Nikajipata tu hapo sasa.
So unaona uko na nyimbo mbili na sijui kwa nini hao waimbaji wenye wameanza wako na bidii sana, kwa sababu hata mwenye tulikuwa na yeye Eunice, mwenye tulikuwa na yeye last week, mwenye alishinda pia ako na nyimbo mbili the same same na wewe nikiangalia YouTube uko na nyimbo mbili.
Yeah. Yeah.
So nini ya watu wanafaa kuangalia kutoka kwako saizi 5 years to come, unajiona wapi?
Mimi kuanzia saa hii kuendelea, kenye ningeomba tu Mungu anisaidie ni nisikike, na si Kenya peke yake, ulimwengu mzima nisikike.
Mm. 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 Ulimwengu yote. Mm.
Na si mimi peke yangu nisikike, yani kimimi kibinafsi, lakini gospel ambayo nina spread ijulikane world mzima.
Mm. Mm. Amen.
Yeah.
Okay. So Joseph Y, nini ambayo unaweza, kuna ule mwimbaji yako pale ame lose hope.
Yes.
Ame lose hope. Yani ameimba labda hata album 10. Ameimba album 10 na hajatoka, na umeimba wimbo mbili na umetoka.
Yeah. Yeah.
Sasa unaweza mwambia aje? Unaweza muencourage aje?
Naweza mpea tu a short quote.
Mm.
Inasema hivi.
Mm.
For me, it is great to be flawed.
Mm. Mm.
And I like it. Sometimes you make mistake.
Mm-hmm.
And these mistakes, you have to learn from them. Be a human and be you. Yeah. Ukishajua mistake yenye unafanya kama wewe ni mwimbaji, rekebisha mara hiyo hiyo na ufanye kitu yenye inatakikana.
Amen.
Yeah.